Tukienda katika shubha ya kwanza ambapo kwamba tupenda sana sisi kuradid kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuko hadhir. Je, yuko hadhir kweli? Kwanza taka ufahamu, ukisikia Mtume yuko hadhir sio kuwa maana yake ni kila mtu aweza kumwona. Ufahamu sana. Kwa sababu mwingine kama mbona hatujawahi kumuona hata siku moja, kwani wewe ni nani mpaka umuone Mtume? Kuna daraja zake mpaka ufike kumuona huyo nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe kitu cha kwanza tu hadhir, mbona nini? Pana watu ambao kwamba hufika katika makamati mpaka wakamwona Mtume. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tumuone. Sasa kilima cha hiti Mtume kuwa yuko hadhir kina manukulu gani katika sheria? Ni maneno tu ya Kiswahili ama ziko kwenye kasida zetu twaimba, au ni maneno ambayo kwamba yana istidlali katika sheria? Jambo la kwanza huambiwa Mtume ashakufa, haimkiniki kuwa yuko hadhir hapa. Kitu cha kwanza hicho. Na tukiangalia katika hayati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya barzakhia si sawa na hayati yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un 'inda rabbihim, msiwadhanie wale wenye kupigana kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu amwat, wamekufa, bal ahya'un, bali wako nini? Wako hai, sio? Sasa sema wale waliopigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, kuna mtu aliyopigana katika njia ya Mwenyezi Mungu zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hebu niambie, ukiambiwa wataje mstari wa kwanza wale waliopigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utamtaja nani wewe? Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio haki awe ni yeye ni hai. Kisha isitoshe, ikiwa hawa ambao kwamba wamepigana kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani yatufahamisha ibara zingine ambazo kwamba katika iltizamati za kimantiki lazima tuhukumu mambo mengine. Kuna farihina bima atahumullahu min fadli, kuna wayastabshiruna. Ukiambia mtu farihina, hawa walioko kwamba wamekufa wale waja wema wale nini, farihina ni wenye kufurahi. Ukiambia wastabshiruna, wapeana bishara. Huyu wa hapa kitakumpa bishara mwenzake yafanya nini? Yotoka hapa yafanya nini? Lazima ndio wewe watakwenda kumpatia mtu bishara yuko kule Al-Ghandai chini, si lazima utatoka hapo utaenda kumfuata, kwa sababu hawana simu huko. Hata useme huko utampigia simu. Ina maana tukitasawuri mafumu kama haya kuonesha hao wenyewe ambao kwamba ni watu wema hutembeleana haswa wakawa wana furaha. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam atashindwa vipi kutembelea wewe katika hadhara yake? Atashindwa vipi kutembelea wewe katika hadhara ambayo kwamba wewe wamswalia yeye? Na haya ni mambo ambayo kwamba yamethibiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuenda Isra na Miraji, alimkuta Nabii Allah Musa katika Al-Kathib yuwasali. Habari za Isra na Miraji, alimkuta nani? Nabii Allah Musa yuwasali. Alipofika huko mbinguni alimwona nani pia? Huyo Musa, si alionana naye tena mbinguni? Sasa Musa yuko kule kwenye kaburi lake au yuko kule? Ama alikuwa amesafiri kidogo ameenda kule? Kwa nini watakubaliana kadhia hii iwezeke kwa Nabii Allah Musa, hutaki kadhia hii iwezekane kwa ashraful khalqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Nabii Allah Musa ndo alikuwa akimwambia Mtume arudi aende akakhafifishiwe zile swala, na yuko katika kabri yake. Lakini hii ni haya barzakhia, ni maisha ya kibarzakh. Kisha akili zetu hushindwa kutasawar ni vipi hawa watu wako hai, kwa sababu hatujafika makamati za kuweza kuwafahamu watu kama hawa. Na ndio utaona sasa ukitaka kujua Mtume yuko hadhir kila mahali, katika tukiswali sisi, ukianza tu attahiyatu walmubarakatu wassalawatu lillahi, wasema kabisa assalamu alaika kwa dhamiri gani? Ya ghaibu, ya khitabu? Ya khitabu. Katika lugha ya Kiarabu mtu hayuko, yuko kule chini, utaambia nini? Darabtuka, wazungumza peke yako, mtu hayuko. Darabtuka, hiyo kafu utamwambia nani? Nafikiri lugha ya Kiarabu mafhumu. Kafu ya khitabu ni kwa mtu yuko mbele yako, ni kwa mtu yuko ndio mkhutubia kwa kafu ya khitabu. Na la ajabu ni kwa ukaswali uka uko juu ya ndege ba, uka uko mashariki, uka uko magharibi, uka uko wapi, lakini lazima umsalimie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lafzi ya khitabu, assalamu alaika, kana kwamba Mtume yuko wapi?
Yuko hapo mbele yako. Ingelikuwa mtume hayuko hadhir mbele yetu, ilikuwa sawa sawa niseme assalamu alayhi, amani ya amani juu yako, ndio inastahili. Basi tukua swala utoe makosa swala mzima. Hapa dhamiri inshallah, hapa mmekosea dhamiri hii, mtume hayuko mbele yako, hufai kumkhutubia. Utasema vipi mtume hayuko mbele yako, hayuko hadhir, kisha kwenye swala unamwambia assalamu alayka? Yani kwenye swala ndio kupatikana uvundifu koso kwenye lugha, na swala ni katika ibada. La yumkin. Paka kuambiwa dhamiri ya khitabu ni kumaanisha kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam yuko mbele yako. Na tena katika balagha wenyewe wasema maajabu ni kupatikana iltifati katika mahani kama hii. Iltifati mara nyingine waweza kuwa wamzungumzia mtu dhamiri ya ghaiba, mara hapo hapo kanakilika kazungumza dhamiri ya khitabu, au kanakilika kutoka katika khitabu katika dhamiri ya ghaiba, au kanakilika katika dhamiri ya mutakallimu katika dhamiri. Ni katika masala ya balagha na huwa ina ladha yake. Sasa kwa nini mtume tumkhutubie kwa kafu, tusimkhutubie kwa dhamiri ya ghaib? Chukua tu mfano mdogo katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna a'tainakal kauthar. Inna, dhamiri yarudi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio? A'tainaka, tumekupatia wewe mtume al-kauthar. Fasalli, dhamiri ilikuja inna alikotakana sawa sawa, utaona kwa akili yetu ilikuwa fasalli lana wanhar, kwa sababu lugha ya Kiarabu ina miko yake katika siyaki, sio kwa utajisemea tu la. Inna a'tainaka al-kauthar, kisha ulikuwa ambiwe fasalli lana wanhar, lakini ambiwa fasalli lirabbika. Inna dhamiri ya mutakallim, kisha imeondoka ikaenda kwa dhamiri nyingine. Sasa fasalli lirabbika ya ghaib. Kwa nini? Kuna ladha gani? Ukifahamu ladha kama hivi ndio utafahamu kwa nini ukiwa kwenye sala wamhutubia mtume assalamu alayka ayuhan nabii. Hapa tukiufupi tu, inna a'tainaka al-kauthar, ilipofikia masala fasalli lirabbika, masala ya ibada nini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaona kutaja jina lake sasa ni uzuri zaidi kuliko kuweka dhamiri, kwa sababu ukisema fasalli lirabbika, ukimfikiria ile kilima cha rabbi tu lazima uswali, kuliko kuweka ile dhamiri fasalli lana, unaweza kusema hii nuni nini nayo, lakini kuleta lile jina la Mungu lenyewe lile, wajua hapa bana Mungu sasa huyu. Na hapa nao kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ilipokuwa ladha ukiswali wewe wachukua ibada kwa mtume, ikawa hakuna ladha kama kumtaja mtume katika swala. Ndio wanazuoni wenye hikma wasema, hikma ambayo kwamba iko katika iltifati kama hii, wasema pale kwenye istiftahi pale kwenye tashahudi pale, wasema lamma staftahu baba almalakuti bitahiyati udhina lahum bidukhuli fi rihabi alhabibi alladhi la yamut faqarrat a'yunuhum bilmunajati fanubbihu anna dhalika biwasitati alhabibi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam faltafatu fa idha alhabibu sallallahu alayhi wa alihi wasallam hadirun faaqbalu ilayhi qailina lahu assalamu alayka ayuha an-nabiy wa rahmatullah.
Sallu ala Taha Muhammad.
Wasema hikma ya pale ni kwa watu walipoingia kwenye ibada kumwabudu Mwenyezi Mungu, wakaingia katika munajat, wakasikia ladha, wakaanza attahiyatu almubarakatu, wakawa sasa hufanyana munajati na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaruhusiwa kuingia kwenye munajati na Mwenyezi Mungu. Lakini faqarrat a'yunuhum bilmunajati, macho yao wakatulia, ho, tufanyana munajat, tuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akafanya kama kutanabahisha, mwajua kwa nini mwazungumza na mimi? Kwa nini direct mwazungumza na mimi? Kwa sababu ya huyu kipenzi changu Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Ndio pale kwenye sala ukifikiria maana kama hayo, ehe, mimi nazungumza na Mwenyezi Mungu, attahiyatu almubarakatu na Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu hii nimepata, kwa nini nimepata daraja hii kumhutubia Mwenyezi Mungu, kufanya munajati na Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu akutanabaisha kwa yeye, huwezi kufika kwangu, umefika kwa ajili ya nani? Ya Mtume. Ukizunguka ushuhudia hadhara ya Mtume, sema assalamu alayka ayuha nabii. Ndio kaona swala haina ladha mpaka kutajwa nani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo pale tunaposema ni hadhir hadhir hadhir, si maneno tu, ni nyimbo tutasema ni hadhir. Ni hadhir na huonekanwa bwana. Man raani fil manami fasayarani fil yaqadha.
Fa inna shaytana la yatamathalu bi, ambao kwamba ataniona katika ndoto mimi ataniona yaqadha. Hebu fikiria kuna watu wangapi ulimwenguni? Wangapi wamuona mtume? Wewe utasema kwenye akili yako haimkiniki huyu akamuona mtume sasa hivi na mwingine akamuona mtume sasa hivi. Ni akili ndio kwambia akili zetu haziwezi kumfahamu mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Madamu ishatoka hukumu kuwa mtume huwezekana kuonekana kwenye yaqadha. Wenye usulul fiqh wakwambia al-ibratu bi'umumi al-lafzi la bi khususi sabab. Ibra ni ile madamu mtume humkinika kuonekana, sasa usiangalie katika masala ndoto tu. Ndoto yenyewe ni taabu wewe kumuona haje hivi hivi. Ukilala mpaka uamshwe, kisha utaka kufikiria kumuona mtume wapi? Lakini madamu lafdhi imekuja kwa umumu, kuonekana mtume time yoyote huwezekana. Kwa hivyo pale tunaposema annabiyu hadhiru, mtume yuko hadhiri kweli katika maulidi, na hapa hatuna shaka maneno mazuri haya kumsifu mtume, basi mtume yuko hadhir. Na tumomba Mwenyezi Mungu atujalie na sisi basi tufike daraja tupate kumuona, kwa sababu ukimwona mtu kama huu wewe basi kwisha. Hakuna kitu kizuri ambacho kwamba utakuwa umekiona kama uso wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini tumeweka sharti, sharti ni insafi, uwe na insafi na mtume. Lakini ukiketi tu tabia yako wewe ni kumwangalia mtume, yani wewe Sahih Bukhari ukifungua watafuta wapi ambapo kwamba mtume ameteleza hapa, ona mtume. Hatikisha ni Muislamu. Utamwona wapi mtume wewe? Kila siku kazi yako kufuatilizia mtume tu, kumtafuta hapa mtume ni hivi, hapa basi takuwa mtume ni hivi, hapa mtume atakuja vipi kwako? Mtume huja kwa wale muhibbina lahu, wale wenye kumpenda mtume, wale wenye kumswalia sana mtume, ndio mtume sallallahu alaihi wasallam huwadhihirikia. Mwenyezi Mungu atutie na sisi katika kundi kama hili.